Shoprite.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa wazazi kuwazuia watoto wao kushiriki katika ghasia zinazoendelea kwa usiku wa tatu nchini mwake, huku akisema baadhi ya vijana wanaonekana wakiiga michezo ya video kusababisha ghasia hizo. Akizungumza baada ya mkutano wa dharura wa kamati ya usalama, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 45 amesema kwamba karibu theluthi moja kati ya watu waliokamatwa wakati wa ghasia ni vijana au ni vijana wadogo.
Je finirai mon propos, au-delà de ces remerciements et de cette
Zaidi ya shukrani zangu na maamuzi tuliyoyachukua, ninamaliza hapa kwa kutoa wito kwa wazazi kuwajibika.
en appelant tous les parents à la responsabilité. Il est clair que le contexte que nous vivons, on le voit, c'est la résultante de groupes parfois organisés, violents et équipés,
Ni bayana kwamba kile tunachokishuhudia ni matokeo ya njama iliyopangwa na mara nyingine kwa kutumia nguvu na makundi ya watu, jambo ambalo tunalaani.
que nous condamnons, nous appellerons donc judiciarisés, mais également de beaucoup de jeunes.
Tumewakamata, lakini wengi wao ni vijana wadogo. Ni wajibu wa wazazi kuwaweka nyumbani.
Baada ya kikao hicho cha pili cha mawaziri, Macron amesema kwamba mitandao ya kijamii ina jukumu kubwa katika kusambaza ghasia zilizochochewa na kuuliwa kwa kijana mwenye umri wa miaka 17 wa asili ya Kitunisia na polisi.
Enfin, les plateformes et les réseaux sociaux jouent
Majukwaa kwenye mitandao na mitandao ya kijamii yana jukumu kubwa katika harakati za siku hizi chache.
derniers jours. Nous avons vu sur plusieurs d'entre elles, Snapchat, TikTok,
Tumeona kwenye baadhi yao ikiwa ni Snapchat, TikTok na nyinginezo, mikusanyiko ya watu ikipangwa na vilevile aina fulani ya ghasia zinazoingizwa kutoka video.
à la fois l'organisation de rassemblements violents se faire, mais une forme de mimétisme très est à une forme de sortie du réel, même si parfois que certains d'entre eux dans la rue, les jeux vidéo qui démontrent un toxique.
Idara ya serikali zitakutana na mawakili majukumu haya ili kutafuta suluhisho linalostahiki.
Kulingana na wizara ya mambo ya ndani, karibu maafisa 40,000 na wala kikosi maalum gendarmerie wamepelekwa katika sehemu mbalimbali za nchi ili kukabiliana na ghasia zinazoongezeka. Vikosi vya usalama vimeshindwa kuzuia kutiwa moto karibu magari 2,000 na majengo 492 hasa za serikali na shule na vituo vya polisi, huku vitu vingine vikitiwa moto katika maeneo 3,880 katika ghasia za siku tatu zilizopita. Kulingana na takwimu za mwisho za wizara ya mambo ya ndani, watu 875 wamekamatwa wakati wa usiku, huku maafisa polisi 249 wamejeruhiwa. Usiku wa Alhamisi, polisi wanaripoti kutokea wizi wa ngawira katika maduka mjini Paris na maeneo mengine. Ghasia hizi zimezuka katika kujibu mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 17 Nahel mwenye asili ya Tunisia aliyeuliwa na polisi baada ya kusimamishwa alipokuwa anaendesha gari lake na kujaribu kukimbia. Ghasia zimefufua tena hisia na malalamiko ya muda mrefu juu ya jinsi polisi wanavyofanya kazi, hasa katika kuwabagua wageni wanaishi kwenye vitongoji ambavyo wanaishi wakazi wengi kutoka nchi za nje wenye mapato ya chini. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kutembelea kituo cha polisi kuhusu ghasia siku ya Ijumaa, alisema serikali yake inatafakari kila aina ya suluhisho ili kuzuia kuenea kwa ghasia hizo.
Sont en fait des individus très violents, notamment très jeunes, qui s'en prennent à nos commissariats, à des mairies, à des équipements publics.
Na hasa ni vijana wadogo wanaoshambulia vituo vyetu vya polisi, ofisi za meya na majengo ya serikali. Ninataka kusisitiza kwamba watu hawa hawawakilishi wakazi wa mji wetu ambao wameshtushwa na ghasia hizi.
Et je veux vraiment souligner que ces individus ne sont évidemment pas représentatifs des
Wakizungumza kuhusu ghasia hizo na baada ya mabasi 13 kutiwa moto katika kituo kikuu cha basi cha Aubervilliers, wakazi wanasema hii inatokana na matatizo ya muda mrefu. Hadija Ashmani akizungumza na shirika la habari la AFP anasema kila mara kutokea tukio na polisi hakuna habari za kweli zinazopatikana na kusababisha hasira.
Mais pourquoi ils en ont arrivé Mais pourquoi ils en ont arrivé là?
Lakini unafikiri kwa nini wamefika katika hali kama hii? Kwangu mimi ni kwa sababu hawana tena matumaini.
Pour moi, c'est parce qu'ils ont l'impression que la justice est à deux poids, deux mesures, qu'il y a une justice pour les uns, une justice pour moi, c'est parce qu'ils ont l'impression que la justice est à deux poids, deux mesures, qu'il y a une justice pour les uns, une justice pour les autres.
Kwangu mimi ni kwa sababu wanahisi hakuna haki sawa kwa wote. Kuna mfumo wa haki kwa aina fulani ya watu na kwa sheria kwa aina nyingine ya watu.
Et ça, c'est mauvais.
Hilo si jambo zuri.
Matukio haya yote yamesababisha Umoja wa Mataifa vilevile kueleza wasiwasi wake kuhusu ubaguzi wa rangi unaofanywa na polisi wa Ufaransa na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike.
Concerned by the killing of a 17-year-old of North African descent.
Msemaji wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa amesema huu ni wakati kwa Ufaransa kuchukua kwa dhati hatua za kutanzua tatizo sugu la ubaguzi na sheria za ubaguzi nchini humo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.